Nilikuja nyumbani na nikapata watu wangu wanakaa,
Mm. Mhm.
walikuwa na mambo yao ya kukosana kosana tu, na wakati nilipofika
Mm. Mhm.
nilikaa na wao, na mahali penye walikuwa wanataka ile kurubu walikuwa wanataka kunifuta upande wake, nilikakataa, nikaenda pande ingine mahali penye walikuwa wamekaa vikundi viwili.
Mm. Mm. Oh, so like home wametawanyika tu. Mm.
Kikundi kimoja hiki yenye walikuwa hawataki, wengine hawataki, mimi ndio nilienda kwa sababu niliona kiko right.
Eh.
Yale maneno wanataka boma ikue, walikuwa katika njia ya ukweli.
Eh. Yes.
Sasa bali wakati nilirudi pande hiyo, wale wenye walikuwa wanataka kunifuta pande yao wakaona mimi si mzuri sasa.
Mm. Mm.
Vita ikaanza.
Mm.
Kwa chifu nimepelekwa mara tatu.
Mhm.
Mara ya mwisho kwa chifu ikasemekana mimi sasa wamepanga huyu tumweke jela, tumrudishe jela.
Tena. Ai.
Na katika hali ya kunirudia jela hawakujua wananirudisha na njia gani.
Mm.
Sasa ile njia walikuja nayo ni kwamba huyu anauanga watu, anashirikiananga na wajambazi huko town na anaua watu.
Eh. Mm.
Mimi niliona hiyo jambo na ni rahisi kwao kunipeleka jela, nikawaambia jela kama ni jela tutaenda wote, sisi wote kwa hii boma, kwa sababu mnajua ninaua watu na hamsemangi.
Eh. Eh. Eh.
Ukijua mtu huyu anafanya kosa,
Mm. Unamshtaki.
ni mzuri upeleke ripoti ndio mumemtengeneza.
Eh. Mm.
Hata ama mumwambie, lakini hawajawahi niambia kuua watu ni mbaya, lakini hawajaambia serikali huyu anauanga watu.
Eh. Eh. Eh.
Ndio sasa wametokea tu kutaka kunirushia jela kwa ile jambo ambalo sifanyi, ati huyu anauanga watu.
Eh. Mm.
Mimi niliambia chief, kama mimi naua watu, hawa ndio wanaficha. Najua ukiua mtu
Lazima kuwe na mtu anakusaidia.
mpaka lazima kuwe na mtu anakusaidia.
Mm.
Sasa hii boma letu, hii watu yangu mimi ninaua na wanajua ninauaje na mtu huyu ako wapi.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hivyo hawa ndio wanasaidia serikali. Wakati waliposikia hivyo wote waliniondokea, na ndio niko mpaka leo.
Mm.